Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, kama ambavyo unaweza kushuhudia mbele yako ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wameliheshimisha taifa kaka. Dakika 90 imematika, Jean Charles Ahoua anapeleka Simba kwa imani kubwa South Africa.
Yeah, ni kweli. Simba wamecheza vizuri, lakini kusema kweli mechi ilikuwa tulikuwa tumemaliza dakika za mwisho zile.
Ndio.
Umeona Ahoua kabisa nafasi yaanze kabisa.
Imekuwaje sasa kaka?
Kusema kweli ni binafsi naweza kusema, lakini angeacho binafsi alikuwa anampa Ateba pale, mechi alikuwa anaimaliza kabisa. Tulikuwa tunamaliza mechi hapa hapa pale Zanzibar.
Lakini yeye ndo kafunga goli la kwanza lakini.
Yeah, tunamshukuru Mungu amefunga goli la kwanza, lakini mpira ndio ulivyo. Kila mtu anataka aoneshe uwezo wake. Lakini hii nafasi ambayo aliipata pale, yani ilikuwa Simba kabisa mechi anamaliza pale pale yani.
Ndio. Lakini wa South Africa wanaonekana kama laini laini hivi, mmeshindwa kupiga hata tano kaka.
Sio laini kwa sababu walikuwa wanakuja, wale walikuwa wanakuja, sio laini, sio kwa beza, ni wazuri. Ni wazuri, kwa hiyo wana timu nzuri, ila Simba wanatakiwa watumie nafasi sana. Nafasi Simba sana wanapata sana nafasi nyingi sana. Kwa hiyo nafasi ndio kila siku tuna kocha hata alisemaga nafasi, tukipata nafasi tutumie nafasi nzuri, umeona? Kwa hiyo goli moja sio haba, ni nafasi nani, mwanzo mzuri, tunaenda South Africa tarehe 27. Kwa hiyo tunaamini kule tunaweza tukafanya vizuri na tukaenda finali.
Au mmezoea kwa Mkapa, New Amani kama imewafanya mzorote kidogo.
Ni kweli, hii ni kweli kwa Mkapa ni uwanja ambao tumeuzoea sana kwa mashindano haya. Lakini pia hata Zanzibar pia ni nyumbani kwa sababu pia ni kote kote ni nyumbani. Lakini pia imechangia. Lakini pia ingekuwa kwa Mkapa, hiyo walikuwa wanakula nyingi sana hao.
Ingekuwa kwa Mkapa, lakini si kawaida yenu vipi kaka mnashindwa?
Walikuwa wanakula nyingi sana hao. Ni mpira, mpira ni matokeo. Pata nafasi basi tumeweza kutumia hii nafasi tuliyopata, lakini basi mechi inayokuja basi kocha anataka na wachezaji wake, cheki mechi itafanya marekebisho, then tarehe 27 tunaanza kumaliza mechi South Africa.
Kuna muda kama alikuwa anawakalia kooni tukasema mnyama anakata roho sasa hivi.
Haya ni kweli kama nilivyosema mwanzo, ni wachezaji wana timu nzuri, sio kwa beza, wana timu nzuri. Hata kwetu tukaenda kwao, naamini hata wacheza hivyo walivyocheza hapa mechi ya kwanza. Watashambulia nao wapate matokeo. Lakini pia Simba watakuwa kucheza kwa tahadhari ili waweze kwa nani kususu na jamaa wasipate magoli. Kwa sababu jamaa ni wazuri, wanafika golini, wana viungo wazuri, mabeki wazuri. Kwa hiyo Simba watakuwa makini sana mechi ya jana.
Taifa linawategemea mjue Simba kutuletea kombe hili ambalo Yanga walishindwa msimu ile.
Haya ni kweli Simba ndio imebaki pekee kwenye hili taifa kupeperusha bendera ya Tanzania, pia bendera ya mnyama. Kwa hiyo mechi ya mwisho ambayo inaenda kucheza Durban, South Africa kule. Watanzania watategemea muujiza. Kwa Simba hii, lazima finali ile pale.
Simba itafanya maajabu
Hatuishi hapa, hatuishi hapa. Hatuishi hapa.
mbele kwa mbele hii.
Mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele tunazima tutumize hadi kwamba tunataka finali na pia tunataka kombe.
Kama zawadi kwa hayati John Pombe Magufuli alisemaga kwamba Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa.
Yaani sahi kabisa, ni sahi. Hii hadi ya Magufuli lazima tutimize. Lazima tutimize ili tuweze kuleta heshima na hata huko alipo Magufuli akasema kweli Simba imeniheshimisha kwa maneno ambayo aliyatamka. Kwa hiyo ile hii inaenda kutimia. Niamini mimi.
Kwa Simba yako imekufurahisha moja kwa moja au kuna sehemu imeona kama leo hajanitendea haki?
Imenifurahisha, lakini kusema kweli uchacha mimi ni binafsi kidogo uchacha magoli ndio kidogo sijafurahi, lakini hii michuano upata nafasi tumia. Yaani nafasi ndio muhimu sana kwenye michuano hii. Upata nafasi tumia. Kama nafasi leo ya mwisho kabisa, dakika za mwisho kabisa. Ile ndio kabisa mimi pale mechi ilikuwa ndani tumemaliza pale. Lakini sio mbaya, tumepata matokeo. Then tunapanga game marudiano, then tunaenda kufanya maajabu.
Wewe ulikuwa unataka huyu Msauzi mchabange goli ngapi?
Hizi michuano ukipata goli tatu vizuri kabisa unakuwa kidogo na relax.
3.
Tatu bila kuhusu goli unakuwa relax. Lakini sio mbaya. Huu ni mpira. Watu wanacheza, unao wanacheza. Kwa hiyo sio mbaya. Tunajipanga next game, then matokeo kule, yani huko lazima tutapata kifalme sana.
Kaka umeiona shughuli ya Kibu Denis?
Yule jamani mtu. Yule jamani mtu. Oh, mwanzo kidogo alipotoka kidogo pale mbele kidogo mabeki kidogo waka relax.
Paka tikisika. Mabeki wa relax.
Lakini sio mbaya, ni mtu sababu amesukua sana pamoja na Mpanzu. Mpanzu ni mtu.
Mpanzu naye. Alikuwa anakuja huko.
Yule ambaye ni mtu Volcano. Yule ambaye ni mtu ni mzuri sana, inalipuka.
Inalipuka hivi.
Yule jamaa ni mtu sana. Kwa hiyo ila Mpanzu sio mchoyo sana. Ile nafasi muona aliye nani amechukua mahali, amedribble, amempa Ahoua naye ndio hivyo. Maamuzi, lakini sio mbaya. Tunajipanga mechi ijayo.
Yaani kwa hiyo mnataka kuniambia ni kama mmerusha jiwe gizani hivi.
Sio naweza kusema tumetanguliza mguu mmoja finali.
Yeah, tumetanguliza mguu mmoja. Kwa hiyo tarehe 27 ndio sasa tutaingiza miguu yote kwenda finali. Kwa hiyo Watanzania tujiandae kuipokea Simba kwa furaha kuenda finali, kwenda kuheshimisha taifa.
Utaweza kucheza piano South kule?
Kule sio mara kwanza. Tushaenda kukutana na Orlando kwenye hii michuano ya shirikisho tukatolewa kwa nani, kwa matuta. Tumeenda kukutana na tushaenda na Kaizer Chiefs kombe la nani klabu bingwa, wakatufunga goli 4. Kwa hiyo kwa South tumezoea na kule mashabiki wa mnyama ni kama wote.
Kwa hiyo kwenda kufungwa na kurudi.
Sio kufungwa, kwenda kupata matokeo. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Raundi kule lazima tukachukua heshima. Lazima tukachukua heshima raundi.
Kwa jamaa.
Hawa.
Mbona nyumbani walikuwa wanawapumulia kabisa?
Ni mpira, lakini na sisi kule mpira ndio ulivyo. Mpira ndio ulivyo. Kila mtu anajipanga kadri ya uwezo wake. Mpira ndio ulivyo, kwa na sisi kule lazima tukapata heshima kule kule. Sasa kule mashabiki wapo wengi sana kule. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Wa mnyama.
Wa mnyama wengi sana kwa hiyo.
Usiniambie kama South yenyewe ni kama nyumbani.
Ni kama tunasema kama nyumbani. Kwa hiyo Tanzania kule ni wengi sana. Wengi sana. Hata tulikuwa na Yanga kuja kule sio mashabiki wa wamejaa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kule. Naamini kule fanya wonders, miujiza kule. Utaniambia kabisa kabisa.
Miujiza yenu ya kuchoma choma.
Yale achana hayo mambo. Achana hayo mambo. Miujiza ya kuchukua pointi tatu za nyumbani kwenda finali.
Kile kiduara cha
Miujiza, nakwambia kauli yangu. Miujiza kwenda kuchukua pointi tatu ushindi kule, kurudisha nyumbani Mama Samia ushindi wa kutetea kwenda finali.
Miujiza hiyo.
Miujiza hiyo.
Mnyama.
Mnyama Simba Sports Club. Hatuishii hapa. Tunaishia finali tunaenda kombe hapa. Na finali.
Yanga. Au
Kivyetu sisi. Tupige finali. Tunaanzia ugenini. Alafu unyama ubora. Tunaweza kwa Mkapa sasa. Ndio hiyo tunanyondoa. Hatari sana. Hatuishii hapa mpaka tulete ndoo. Tunasema ngoja hapa ndio mwisho.
Mashindano magumu inavyoonekana.
Ni magumu kweli. Na kweli Simba mjingi sio kama wenzetu nani waliochekea.
Kama Yanga walikutana vibonde.
Inajulikana sasa.
Mnajipalilia nyinyi.
Bwana Simba mjingi sio poa. Mjingi kweli mpaka ndio hii mjingi sio poa. Kwa hiyo tunasema hivi hatujamaliza tuishie hapa. Bado safari inaendelea kwa ajili
Wanayanga wanasema Wasauzi walikuwa wanawakimbiza ndani. Nyie huyu mmempiga kigoli kimoja.
Sasa mkutana nani? Nani? Angalia mkutana nani? Sasa unakutana Marumo nani? Unakutana angalia huyu bwana nani?
Wasauzi wao.
Sawa, lakini angalia yupo kwenye ubora gani? Ana timu gani? Ana wachezaji gani? Hao ni wazuri kwa hata Marumo wale. Kwa hiyo wazuri wapo nafasi ya tatu kwenye ligi yao. Hata Marumo kwa sasa nafasi ya 8. Wakasio daraja. Sasa kuna nini sasa? Kwa hiyo all in all tarehe 27 sasa kule Simba ndio tunafanya ubaya bora wenyewe.
Kufurahisha sana katika mchezo huu wale wakasema huyu bwana amenifanya leo nikanywe hata soda au kama kabia fulani.
Kusema kweli Volcano Mpanzu mtu Mpanzu kanifurahisha sana. Mpanzu mtu Mpanzu na pia Kagoma kacheza fresh. Yeah. Ila kocha kusema kweli kwenye nani atakiwa awe afanye maamuzi sana ya kufanya sabu.
Sababu kocha kama kadevera kidogo.
Kidogo huwa na wachezaji wanachoka, Shabalala kishachoka tayari. Kwa kidogo kwenye sabu awe anafanya awe anakuwa mwepesi sana kufanya sabu ili timu iweze kubalance na iweze push kwenda mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.